Furugu, tumerudi kwa kazi sasa. Chief guest wetu mama wa kaunti ametuanzishia kazi ya kwanza, kwa sababu tulifurugwa kidogo tukapoapoa. Sasa kazi imeanza. Gavana Guyo ako German na ataleta teknolojia ya German mpaka hapa Isiolo.
Ni aliyekuwa gavana wa kwanza wa gatuzi la Isiolo Godana Doyo akisema viongozi jimboni wamerudi kazini baada ya kipindi kilichokuwa na joto la kisiasa kupita. Akihutubu alipohudhuria hafla iliyoandaliwa na ofisi ya mwakilishi wa kina mama Mumina Bonaya kwa ushirikiano na serikali ya gatuzi la Isiolo, gavana huyo wa zamani amesema gatuzi hili liko imara chini ya uongozi wake Gavana Guyo, huku pia akiwapongeza wafuasi wao kwa kuwa tulivu na wenye kuweka amani.
Asanteni sana kwa kusimama na Gavana Guyo. Nikisema William Ruto mseme tuta. William Ruto, William Ruto, Deputy President wetu Kindiki, Deputy President yetu Kindiki, Women Rep yetu Mumina Golo Bonaya, mama wa kaunti, Spika Wahid, Senior Senator Doyo. Asante sana, asante sana. Yangu ni kusema ya kwamba sasa tumerudi kwa kazi kama kawaida. Gavana Guyo sasa Gavana Guyo ameanza kipindi cha tatu ya kuweza kuendelea maendeleo katika kaunti ya Isiolo. Wale wajambazi tuliwakanyanga ama tukuwakanyanga? Wale wajambazi tuliwakanyanga ama tukuwakanyanga? Sasa wamerudi kwa matusi, sasa wamerudi kwa matusi, sasa wamerudi kwa matusi na kuwa na frustration mingi sana. Ole yao, ole yao, ole yao. Ningependa kusema ya kwamba wale ambao walileta vurugu katika kaunti yetu ni watu wachache, ni watu wachache ambao wanajipenda, sio Waborana, sio Karayu, sio Warjita, hawana kabila, ni watu wa tumbo ndio walijaribu kuvuruga kaunti yetu, na tunapongeza sana kwa sababu timu yetu tulikuwa na utulivu, ni watu ambao wako na akili, tulikaa tukawachezea game. Kweli ama si kweli? Tulikaa tukawachezea game. Leo kaunti yetu iko imara. Mashujaa yetu ni MCAs ya kaunti ya Isiolo. Mashujaa yetu ni MCAs ya
Kwa majina naitwa Fatuma Abdullahi, mimi pia ni nominated MCA. Leo nimekuja hapa hivi kushuhudia kazi safi ambayo women rep yetu anafanya na gavana wetu pia. Si nyinyi pia mmekubali women rep yetu anafanya kazi? Tunasema two term. Okay, asanteni.
Waheshimiwa wenzangu, all protocols observed, na wamama wenzangu, assalamu alaikum. Mimi kwa majina naitwa Fozia Jibril, Mheshimiwa Fozia Jibril, na mimi ni sauti ya vijana na wamama katika bunge la Isiolo County. Wazungu wamesema women empowerment is not just an idea, but it is a movement. We should not stop this movement of empowering wamama wetu. Asanteni kwa kukuja huku leo kushuhudia empowerment yenye mama yetu anapeana wamama wenzetu. Na tunasema MGB 2 term. Come 2027, msikose chaguo lenu ya kurudisha tena mama kwa kiti. Two term Mumina na G4G two term.
Wamama, vijana na kila mtu, leo ni siku ya MGB Mumina Dabo Golo two term. Tumesema two term. Serikali yetu ni two term. Ruto ni two term. Mimi sina mengi la kusema, lakini niko nataka kuwahisi watu wa Isiolo musifuate siasa ya ukabila. Saa hii ni wakati ya maendeleo, tunafaa kufuata yule mtu anatuletea maendeleo. Ukabila haitatusaidia. Mkichukia mtu, Mungu hajamchukia. Na Mungu ndo amemleta hapa, lazima muhakikishe ya kwamba munafuata yule mtu mumejenga gavana G4G. Hamujajenga ama mumejenga? Munataka maendeleo ama mtaki maendeleo? Mumejenga Mumina Dabo Gola ama mjamjenga? Leo mnashuhudia maendeleo ama mnataka kuongeleshwa siasa ya upuzi? Tumekataa siasa ya upuzi ama tumesema Isiolo ni home, si ndio? Na hakuna mtu atakuja kuchafua Isiolo yetu kawaida, si ndio? Hii siasa ya hapa na pale ya wale wanaongea mambo mengine ieleweki, tafadhali sana watu wa Isiolo, msichafue kaunti yetu, msikubali. Msimame na maendeleo kama hii, muunge mkono, na sisi wote ni wale tutabeba bag. Tutabeba bag. Mumekubali kubeba bag? Muinue mkono tubebe bag ya maendeleo.
Si ndio? Kuna mambo nyingine, si kaunti yetu iko imara, si gavana yetu ako sawa? Basi tusikie ili apate hii maneno mpaka German, kwa town ya Berlin huko German, gavana yetu asikize, tuseme Gavana Guyo two term, two term, two term, Mumina Bonaya two term.
Kwa majina naitwa Fatuma Abdullahi, mimi pia ni nominated MCA. Leo nimekuja hapa hivi kushuhudia kazi safi ambayo Women Rep yetu anafanya na gavana wetu pia. Si nyinyi pia mmekubali Women Rep yetu anafanya kazi? Tunasema two term. Okay, asanteni.
Waheshimiwa wenzangu, all protocols observed, na wamama wenzangu, assalamu alaikum. Mimi kwa majina naitwa Fozia Jibril, Mheshimiwa Fozia Jibril, na mimi ni sauti ya vijana na wamama katika bunge la Isiolo County. Wazungu wamesema women empowerment is not just an idea, but it is a movement. We should not stop this movement of empowering wamama wetu. Asanteni kwa kukuja huku leo kushuhudia empowerment yenye mama yetu anapeana wamama wenzetu. Na tunasema MGB two term. Come 2027, musikose chaguo lenu ya kurudisha tena mama kwa kiti. Two term Mumina na G4G two term. Asanteni sana.
Halo. Wamama, vijana na kila mtu, leo ni siku ya MGB Mumina Dabo Golo two term. Tumesema two term. Serikali yetu ni two term. Ruto ni two term. Mimi sina mengi la kusema, lakini niko nataka kuwahisi watu wa Isiolo musifuate siasa ya ukabila. Saa hii ni wakati ya maendeleo, tunafaa kufuata yule mtu anatuletea maendeleo. Ukabila haitatusaidia. Mkichukia mtu, Mungu hajamchukia. Na Mungu ndo amemleta hapa, lazima muhakikishe ya kwamba munafuata yule mtu mumejenga gavana G4G. Hamujajenga ama mumejenga? Munataka maendeleo ama mtaki maendeleo? Mumejenga Mumina Dabo Gola ama mjamjenga? Leo mnashuhudia maendeleo ama mnataka kuongeleshwa siasa ya upuzi? Tumekataa siasa ya upuzi ama tumesema Isiolo ni home, si ndio? Na hakuna mtu atakuja kuchafua Isiolo yetu kawaida, si ndio? Hii siasa ya hapa na pale ya wale wanaongea mambo mengine ieleweki, tafadhali sana watu wa Isiolo, msichafue kaunti yetu, msikubali. Msimame na maendeleo kama hii, Muunge mkono na sisi wote ni wale tutabeba bag. Tutabeba bag. Mumekubali kubeba bag? Muinue mkono tubebe bag ya maendeleo.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.